Kama CCM? Niendelee au nisiendelee? Nataka nikiwa nauliza mkiwa mnajibu na mikono inapunga juu kwa hali ya juu, hata kabisa, niendelee au nisiendelee? Mama, wamama ndio huongoza njia.
Ndio.
Wamama ndio walezi. Nikwambie ukweli, baba ni kichwa cha familia, lakini mama ndio mwili wenyewe. Mama huyu sisi tumemwona muda mrefu, tukasema mama, unafanya kazi nzuri, kazi nzuri, lakini huko uliko siko. Ni sawa umepanda gari bovu na sisi tunapita na shangingi mama. Kule ni watu siku hizo wamejipanga na kazi mpya ya kutukana nchi, serikali na rais wetu. Mambo gani haya? Sisi tumesema tunafanya kazi ya maendeleo. Nikwambie, mwezi mmoja tulikuja hapa, hapa kuna shida ya maji, tukapiga maneno, tukaingia tukatoa maelekezo. Leo tumekuja tumewasha umeme, maji yanatoka, ndio shughuli yenyewe na yeye mwenyewe anashuhudia. Makofi kwa kiongozi. Mimi nikuahidi kitu, tutafanya kazi na wewe. Na yeye yuko vizuri, ana kigegele fulani amazing. CCM oye! Na mama, mimi ndio mlezi wa mkoa wa Arusha, ndio maana nimekuja mwenyewe. Uwe na amani. Sasa mama anakuja hapa ananiambia sijaja peke yangu, kuna mtu njiani na kaniona nakuja, akasema kama mambo yenyewe ndio haya na mimi nakwenda. Nimtaje nisimtaje? Nimlete nisimlete? Hii inaitwa angusha ngome. Inaitwa angusha. Inaitwa angusha. Aliyekata shauri leo hii pamoja na mama kutoka Mto wa Mbu si mwingine ni diwani mwenyeji wa Makuyuni. Imekwisha. Nataka hawa leo wasiseme. Nataka leo mimi niwasemee. Mmenielewa? Sijui niongeze mwingine. Nataka niwatangazie rasmi kwa mtindo huu hapa Monduli chama kimefungua dirisha dogo dogo, dirisha dogo la usajili dogo kama hivi. Ndio. Sasa Mungu awabariki sana. Tutafanya kazi na ninyi. Mimi ninataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kinaamini katika umoja, amani, maendeleo kwa watu wetu. Huu umeme ndani ya mwezi mmoja umepita, umekwenda, leo maji yanatoka. Hapa tutaweka jengo hapa, majengo mawili makubwa kabisa. Hii nataka tushirikiane na ninyi, na kule Mto wa Mbu kule kuna mambo mazuri. Nataka tushirikiane, tubadilishe maisha ya watu hawa. Hawa watu maisha yao yakibadilika, wakienda jioni wanamshukuru Mungu. Wakimshukuru Mungu, ninyi mnabarikiwa, ninyi na familia zenu. Tufanye kazi kwa kujitoa. Sasa mimi leo nimetaka niwatambulishe kwao. Mumewaona hamjawaona? Mmewaona hamjawaona? Mmewaona hamjawaona? Sasa nataka niwakabidhi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, ili siku sasa ya kuwakabidhi kadi ikimpendeza yeye atuandalie shughuli ya kunona, alafu siku ile ndio waje wapige maneno. Mmenielewa vizuri? Alafu najua kule Arumeru kulikuwa kuna mbunge wa Chadema, mnajua?
Rafiki yangu yule kijana mdogo mdogo tumemuozesha wenyewe na michango tumetoa. Amesahau kazi, sijui mambo gani kijana wetu yule, bungeni hayupo mwaka mzima. Sasa ukikosea kwenye sheria unaadhibiwa. Sasa lile jimbo kule liko wazi. Uchaguzi tarehe 19 mwezi wa 5. Ndugu zanguni, tutapiga kazi pale mpaka kieleweke. Ushindi wa CCM ni hakika. Unajua watu kama hawa ambao wamekuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameona kwa macho na vitendo kama alivyosema mwenyekiti. Wakaweka mbali heshima kubwa wanayo na umimi na kila kitu na ucheo, wakasema sikiliza, haki yake mpeni ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tunakwenda kufanya naye kazi ya kuleta maendeleo kwa watu wetu. Mambo ya mamigogoro hayaleti maji, mamigogoro hayaleti zahanati, mamigogoro hayaleti kituo cha afya, mamigogoro hayaleti barabara ya Moram, mamigogoro hayajengi kadaraja pale kakorofi sasa kamenoga, tumeshusha mteremko chwa tukainuka tena namna hii. Mamigogoro hayaleti mambo hayo. Hawa ni watu bora miongoni mwetu.
Ndugu zangu, tunafurahia CCM ya matendo na sio CCM ya maneno. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa ni chama ambacho CCM ni chama cha matendo. Wakisema wanatekeleza, na ninyi wenyewe ni mashahidi.